Hali gani mpenzi mtazamaji wa MAGUISRA TV? Habari tulizo nazo hapa kutoka mtandaoni ni kutoka kwenye kurasa wa Askofu Bagonza wa KKKT Diocese ya Karagwe. Ameandika hapa akisema utetezi na uchochezi. Siku za hivi karibuni kumekuwepo na maruerue, baadhi yake ni haya. 1, mtu akikosoa jambo anaitwa mchochezi. 2, mtu akipotosha jambo anaitwa mzalendo. 3, serikali ikikanusha jambo umma unaamini kinyume chake ndiyo ukweli. 4, serikali ikithibitisha kutokea kwa jambo umma unaamini alikutokea. 5, afisa wa serikali akipanga kudanganya umma baada ya muda anaamini adanganyi. 6, walinzi wa raia na mali zao wanachanganya utetezi na uchochezi kama ifuatavyo. A, utetezi kuita uchochezi ni uchochezi daraja la kwanza. Hii kodi ya ise. B, tafakuri kuita uchochezi ni uchochezi daraja la pili. Hizi ni kodi nzito alizozileta leo Askofu Bagonza wa KKKT Diocese ya Karagwe. Ameshauri kwamba nashauri wananchi kufuata sheria bila shuruti, na pia nashauri polisi wasitumie shuruti bila sheria katika kushughulikia watuhumiwa. Wakifanya hivyo wanageuka kuwa watuhumiwa wa kuvunja sheria wanayodai kuisimamia. Wajaluo wako likizo. Hayo ni maneno ya askofu wa KKKT Diocese ya Karagwe, Askofu Kalikawe Bagonza. Hii ni MAGUISRA TV. Hakikisha umebonyeza neno subscribe, umelike na umecomment. Usisahau kushare.